Watu wengi hawajafika mwisho ni kwa sababu hawakuanza na mwanzo. Na ndio maana Mungu anaitwa ni Alfa na Omega. Maanake chochote usichokianza na Mungu hakina garantia ya kufika mwisho. Maanake adui ana uwezo kuwa na access ya kukikati hicho kitu kisiweze kutimia. Kwa hatima za watu wengi zimeishia njiani, maono ya watu wengi yamefia njiani, makaburi yamejawa na watu wenye maono makubwa, wenye malengo makubwa, wenye fikra kubwa ambazo wakati mwingine zingekomboa taifa kwa ujumla, lingekomboa ulimwengu kwa ujumla. Watu wengi walikuwa na maono ambayo pengine yangeweza kubadilisha mfumo wa ajira za ulimwenguni hapa, lakini kwa sababu Mungu hakuhusika, njia zao zikawa na mikunjo mingi. Bahati mbaya ajali ikatokea, wakapotea. Bahati mbaya adui akaingilia, akakatisha hatima. Mwisho wa siku tukapoteza watu namna hiyo. So hatima bora ni ile ambayo inashikiliwa kwenye mikono ya Mungu. Hatima bora ni ile ambayo inasimamiwa na Mungu mwenyewe, ambaye yeye ndiye atakaye direct njia yako, yeye ndiye atakayekuwa mshauri, yeye ndiye ambaye atakutazama ili mahali unapokosea atarudi nyuma na kuambia, mwanangu, hapa umekosea, fanya namna hii, utajikuta unapita. Na ndio maana Biblia inasema ya kwamba nikiri mimi katika njia zenu zote, nami nitanyosha mapito yenu. Kwa hiyo kuna watu njia zao zina mikunjo mingi, zina changamoto nyingi. Wakati mwingine issue sio changamoto, issue ni kwamba Mungu hayupo katika hizo issue, kiasi kwamba hata kama kuna mikunjo, Mungu anaweza akaifanya isiwe mikunjo kwako, ukakuta tu unapita mahali ambapo wengine wamekwama, mahali ambapo wengine hawajaweza kupita kwa akili zao. So mtu wa Mungu, katika mambo yako yote usimsahau Mungu. Haijalishi una maono makubwa kiasi gani. Wapo ambao tumewazika, makaburi yamebeba utajiri wa maono yao, yamebeba utajiri wa akili zao kubwa, ya ufahamu wao mkubwa, ambao pengine ungefanyika kuwa ni faida katika ulimwengu huu, kubadilisha mifumo ya ulimwengu huu, kubadilisha mtazamo wa fikra za watu wa ulimwengu huu, lakini kwa sababu tu Mungu hakuambatana na maono yao, hatima zao, maono yao yakakatishwa, hatima zao zikakatishwa hata kabla ya wakati. Kwa hiyo ili mradi unatamani kufika mwisho, kufika mwisho, hasa mwisho mwema. Biblia inasema heri mwisho wa neno. Sasa mwisho wa neno ndipo kuna baraka kubwa, ndipo kuna matokeo makubwa, ndipo kuna udhihirisho mkubwa, kuna vyote vile ambavyo unavitamani ungevipata. Iwe una maono ya biashara, iwe ni kwenye eneo la ndoa, iwe ni kwenye eneo la uchumi, au eneo lolote linalohusiana na maisha yako, haijalishi ni mahali gani. Mimi nataka nikwambie, you need God to prosper. You need God to establish you so that through Him, He will make your way straight and easy. So trust me, you need God. Here is Apostle Amani signing out. Shalom.